Hatimaye EU wamekubaliana kuchota fedha ya Urusi kwa ajili ya kufadhili Ukraine kati ya mwaka 2026 na 2027, fedha ambayo ilikuwa inashikiliwa kule au ambayo inahifadhiwa mpaka hivi sasa na Euroclear ya Ubelgiji. Malumbano yalikuwa makali sana. Katazo la Marekani, tishio la Trump kuto kuzigusa. Wazungu wanasema wanataka kuonyesha ulimwengu kuwa wao wana sauti na nguvu kuliko vile walivyodharaulika. Unapozungumza wazungu, European, kiuhalisia Ulaya, wao ndio wanajiita wazungu na wao wanaamini kuwa wao ndio wazungu. Yes, hali ndio iko hivyo. Amani iwe nawe. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako yote ya kila siku. Siku chache zilizopita Trump aliwaambia EU kabla ya kukutana kwenye mkutano huu ambao umemalizika Brussels, kuja na majibu ya kukubaliana kuchota fedha kwa ajili ya kuifadhili Ukraine. Trump aliwaambia EU kuwa msithubutu kwenda kugusa mali za Urusi ambazo ni kama ni asset ambazo zimeshikiliwa, yani mali zilizogandishwa, zilizoshikiliwa katika kipindi hiki. Anawaambia msiziguse hizi fedha, kwa sababu kuzigusa kwenu hizi fedha kutasababisha Urusi asitilie maanani mazungumzo ambayo tunaendelea, na iwe vigumu Urusi kumleta kwenye meza ya kumaliza mzozo. Hayo yalikuwa na ya rai pamoja na maoni ya Marekani ya Donald Trump kuwa Ulaya wasiziguse kabisa hizi fedha. Lakini kama nilivyowahi kuambia kuwa ndani ya Ukraine kwanza kulikuwa kuna shida ya sarafu, fedha taslim imepotea kwa kiwango kikubwa. Lakini Ukraine hazina yake iko mwishoni kwenye kupotea. Na ili Ukraine aweze kubaki kuwa kama Ukraine, ima abaki kwenye vita au Ukraine kuendesha maisha yake ya kawaida, anahitaji usaidizi wa haraka wa ufadhili. Huenda mpaka kufika mwezi Machi Ukraine ikawa imeishiwa kabisa fedha, ikawa haiwezi tena iwe kuzalisha ndege zile za droni au kuendesha maisha yake ya kawaida, kufidia miundombinu, kulipia gharama za nishati na vitu vingine, huenda isifike. Kwa hiyo Ulaya wakaona kuwa sisi ndio tunaweza kusema kuwa sisi ndio kinga au sisi ndio wafadhili wakuu wa Ukraine, tunapaswa kukutana sasa kujadili kuhusu uwezekano wa kile ambacho kilianzishwa toka na serikali ya Joe Biden. Toka serikali ya Biden ilianza kuzichungulia hizi fedha ambazo kikawaida wakati Urusi ilianza mzozo ile 2022, kuna mali za Urusi ambazo zilikuwa zinatokana na biashara aliyofanya na Ulaya. Mfano, Urusi amekuwa msambazaji mkubwa wa gesi Ulaya, lakini alikuwa ni muuzaji wa mafuta pia, lakini ni muuzaji mkubwa wa mbolea, na baadhi ya nchi za Ulaya bado zinanunua uranium ya Urusi kwenda kwao. Sasa wakati ule wa mzozo umeanza, haraka haraka Ulaya wakatangaza kuwa watataifisha mali zinazomilikiwa na Urusi zikiwemo fedha taslimu ambazo zimekuwa kwenye mabenki tofauti ya Ulaya. Kiasi cha dola zaidi ya bilioni 350 mpaka 60 za Urusi zilitajwa kuwa zinashikiliwa katika ulimwengu wa Magharibi, ikiwemo Marekani pamoja na Uingereza ambao sio EU. Fedha pekee ambayo imekuwa iko EU inashikiliwa inafika dola bilioni 245, na karibu fedha nyingi ya hiyo zaidi ya dola bilioni 210 wastani inashikiliwa na Euroclear ya Ubelgiji. Euroclear ya Ubelgiji. Usisahau kuwa Ubelgiji ndiyo nchi ambayo ina mfumo ule wa SWIFT ambao unafanya malipo ya kimataifa. Kwa hiyo fedha mara nyingi inazunguka kupitia pale na kufanya malipo. Kwa hiyo unaona fedha nyingi ya Urusi imekuwa iko Ubelgiji, Euroclear. Maana yake ni katika mchakato ambao ulikuwa unafahamika kama SWIFT kupita kwenda. Sasa Ubelgiji ambao walikuwa wanashikilia hizo fedha waligoma kuanzia awali, wakasema no, hizi fedha sisi hatuzitoi na hatuna mpango kabisa wa kutoa hii fedha, kwa sababu hii fedha ni mali ya Urusi. Nyinyi mnaotushawishi tutoe hizi fedha, siku Urusi akija kutukaba atatudai sisi, sio nyinyi. Ulaya akamwambia no, hamna shaka, Uamuzi wa fedha hizo hautauchukua wewe Belgiji, tutachukua uamuzi wa jumla kama EU. Kwa hiyo mchakato mzima ulikuwa ukifanyika kuanzia mwaka jana katika kipindi hiki ambacho wana uhitaji mkubwa wa fedha, ulikuwa ni mchakato ambao Ubelgiji walikuwa wanaupinga, lakini kwa sababu EU wanataka wenyewe, kati ya nchi 27 za EU wakawa wanahitaji kura 15 za wanachama. Katikati kukaonekana kama kuna mpasuko mkubwa. Mpasuko mkubwa wa EU umedhihirika mara hii katika usaidizi wa Ukraine. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa swala la Ukraine haliko mbali sana. Hata kama Ulaya wana uwezo wa kuifadhili Ukraine sana, sidhani kama wanaweza wakaenda mbali sana, kwa sababu upinzani mkubwa kwa Ukraine mara zote tulikuwa tunaufahamu ulikuwa ni kati ya Slovakia na Hungary. Viktor Orban ni mfuasi mzuri wa Putin, lakini Robert Fico, waziri mkuu wa Slovakia, naye amekuwa hivyo hivyo. Lakini mara hii katika hili swala la kuhamisha fedha tumeona nchi zingine zikiongezeka katika upinzani wa hili. Italia ambayo haikuwepo hapo awali tunaona imeingia kwenye upinzani. Malta, Bulgaria, Jamhuri ya Czech, hizi nchi pia zimejiunga katika mpango wa kupinga fedha ya Urusi kutolewa. Sasa hili ni ishara ambayo si nzuri sana kwa EU kufahamu kuwa wanakwenda wapi. Katika malumbano yao ya muda mrefu ambao wameendelea nayo, kwanza walianza katika kupitisha ule mpango unaitwa wa kuzishikilia fedha hizo katika kipindi ambacho kisichojulikana. Yaani kuwa hata kama ukishinda kesi wanasema kuwa sisi tuna maamuzi ya kushikilia hiyo fedha mpaka tutapokuja kukutana kuyatengua maamuzi. Kwa hiyo ni katika kimpango ule wa kuzishikilia, kitu ambacho Moscow wanasema kuwa huu ni wizi kwa mali zake. Yaani Moscow anaita wizi. Unajua Putin juzi aliwaita EU, aliwaita nguruwe wadogo wadogo. Anasema hawa nguruwe wadogo wadogo walioshindwa na nchi zao zinazoenda kuangamia, aliwaita nguruwe. Sasa ni kama kitu kimewakera sana Ulaya kuhisi kuwa tumedharaulika sana katika kipindi hiki. Si tu kudharaulika na Putin, lakini tumedharaulika kuanzia kwa Trump. Trump amewashutumu Ulaya wiki ile iliyopita kuambia kuwa mna serikali zinazoenda kuangamia, serikali zenu dhaifu na hamna maamuzi yoyote. Roho inawauma sana kwa sababu kila wakichungulia wanaona kuwa EU ndio wanatoa fedha nyingi kwa Ukraine kuzidi Marekani. Mnielewe. Kuna watu manake watakuja kuniambia hamna Marekani hatoma. Nimesema hivi, EU ni nchi 27. Ukichukua wao wote mchango wa fedha ambao wamempa Ukraine ni nyingi kuzidi alizotoa Marekani. Ukichukua nchi moja moja zimeotoa fedha kwa Ukraine, Marekani katoa fedha nyingi akifuatiwa na Ujerumani, nchi moja moja. Kwa hiyo EU wao wametoa fedha nyingi kufadhili Ukraine kwa muda mrefu, lakini Trump anapokuja kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine hajawashirikisha EU wala hana mpango na EU wala hawataki EU. Roho inawauma. Yaani sisi ambao tunatumia fedha zetu na gharama zetu bado tunaonekana si lolote katika mazungumzo yoyote, hatuunganishwi. Ndio maana wamejikinga wao nyuma ya Ukraine kuwa wanamfundisha Ukraine, fanya hili, kataa hili, fanya hiki, fanya hiki. Sasa wamekwenda kuidhinisha fedha ambayo Ukraine atapatiwa fedha kuanzia mwaka ujao kiasi cha dola, kiasi cha euro bilioni 90, karibu dola bilioni 100, hapo inakwenda 90 na kitu kule, karibu bilioni 100 dola ambayo Ukraine atapewa kwa ajili ya kufadhili serikali yake katika kipindi cha miaka miwili, 26 na 27, kwa sababu Ukraine ataishiwa fedha. Kwa hiyo wameshaidhinisha kuwa sasa Urusi wakati wamelianzisha na huu mchakato umeanza, yeye akaenda kafungua mashtaka. Benki Kuu ya Urusi ikaenda kufungua mashtaka kwenye benki ya kibiashara ya Urusi, ikaifungulia mashtaka Euroclear. Euroclear ndio wanazishikilia fedha nyingi ambayo iko Ubelgiji, kuwa fedha zangu nazitaka haraka na tunataka hadi riba zetu ambazo fedha zilizoshikiliwa, kwa sababu zimezalisha riba nyingi sana. Fedha iliyo Marekani haijaguswa. Marekani yeye anazungumza kwenye hizo fedha, anasema no, Ulaya msizitoe kwa Ukraine. Trump anasema sisi tumefikia nafasi nzuri kabisa ya makubaliano. Hii nafasi ya makubaliano tutapofikia kumaliza huu mzozo, hiyo fedha tutaichukua sisi Marekani, ambao sisi ndio tutakuwa tuna mpango ule wa kuirekebisha Ukraine upya. Yaani kwa hiyo fedha itakwenda kwa Marekani na Moscow ambao ndio wao watashughulika katika kuirekebisha upya Ukraine. Ulaya hawapo tena. Sijui umeelewa? Yaani Marekani anataka awanyime Ulaya kila kitu, licha ya kuwa wao wametoa fedha kila kitu. Sasa Ulaya wanaona kuwa no, hili tishio ni kubwa sana kwetu na sisi hatuwezi tukaendelea na mpango huu, kwa sababu kama vita inapigwa kwetu Ulaya na kama tunaoathirika tunaathirika sisi wa Ulaya, Marekani yuko mbali na Marekani sasa katugeuka, yuko upande wa pili. Sasa Ulaya wameidhinisha kuchota fedha ya Urusi. Tunasubiri Tuone nini maamuzi yatayochukuliwa na Moscow katika uamuzi huu, bila kusahau kuwa nyuma ya Moscow kuna Amerika. Amerika ambayo haikutaka kabisa zile fedha ziguswe, isipokuwa Marekani walikuwa wanazitaka wao fedha. Kumbuka kuwa hizi fedha wakati Trump ameingia madarakani aliwahi kuzitaka akisema kuwa ziende zikalipe madeni ya Ukraine ambayo Marekani anasema kuwa Trump alikuwa hana figa maalum, anasema kuwa dola bilioni 150, akasema dola bilioni 250, akaja akasema kuwa tunawadai Ukraine dola bilioni 350. Kama sio mkataba ule ambao waliingia Marekani na Ukraine wa kuchimba madini ya Ukraine, Trump angeendelea kuzidai zile fedha, kwa sababu tayari Trump alishazitaka hizi hela naye alipwe kwa kile ambacho wanasema kuwa walikuwa wakitoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Ndio maana huwa ninawaambia kuwa hakuna kitu kinaitwa msaada kwa Marekani. Ukisikia msaada kwa Marekani unakwenda Israel peke yake. Hakuna msaada wa Marekani unakokwenda kokote kule, ni mikopo. Ukraine alipewa silaha kwa kauli kuwa Ukraine ana misaada wa kijeshi, msaada wa kijeshi. Kumbe sio msaada wa kijeshi, ni mkopo ambao ulikuwa unahifadhiwa ambao Ukraine anatakiwa kuulipa. Kwa hiyo Ukraine amesaini makubaliano na Marekani ya kutoa madini yake adimu adhimu kabisa ambayo kuwa atayapata Marekani, atayafikia. Kwa sababu gani? Alitoa fedha kwa ajili ya Ukraine. Sasa hivi sasa kale kampasuko ka Ulaya na Marekani kinazidi kutanuka, na uamuzi wa Ulaya ni uamuzi ambao umekuwa na maneno makali dhidi ya Marekani, kutaka kuonyesha kuwa sisi tuna nguvu na tunaweza tukapinga kauli za Trump. Trump si rais anayependa kupingiwa, hapendi kupingwa na anawaona Ulaya dhaifu sana, hawawezi kufanya lolote. Sasa wale dhaifu wameamua kwenda kinyume na yeye anachokiamua, na yeye yuko kwenye mchakato wa amani. Sasa hatujui ataamua kipi, kuwa amchochee Urusi waanza na wewe kuwashughulikia hawa, kwa sababu alishawaambia kuwa hatutowalinda na NATO wale msiolipa nini wanasema msiolipa ada zenu za NATO hatutowalinda, au nchi ambayo haitofikia kiwango ambacho tunakitaka, kile kiwango ambacho kimewekwa cha kuongeza 5% ya bajeti ya kijeshi, kama hautoweka sisi hatuwezi kukulinda. Ni kama Marekani mara nyingi anawatishia Ulaya dhidi ya Urusi. Sasa tayari Marekani alishakataa hela zisitoke, na tayari Ulaya wanaidhinisha kuwa fedha zinatoka, hatujali wewe unazungumza nini, na Urusi anasema kuwa fedha zangu zisiguswe, na tayari imekuwa kama mvutano. Sasa hapa tusubiri, tuseme kuwa yani unasema kuwa tuendelee kula, kunywa mtori, nyama ziko chini, tutazikuta na tutajua huko baadaye nini kitakuja kutokea kati ya hawa ambao wanajiona kuwa wao ndio wanaiendesha dunia. Yote kwa yote, Ulaya wamefikia makubaliano ya kuchukua fedha ya Urusi kuifadhili Ukraini katika mwaka wa 2026 na 2027 ili Ukraini ibaki kuwepo. Jamani, nashukuru sana na asanteni.